Husika na kusajili vyama kwa mujibu wa sheria. Msajili atasimamia utekelezaji wa sheria hii. Msajili atasimamia chaguzi za vyama za ndani na michakato ya maoni ndani ya vyama. Kwa nini mimi nasema hili zuri? Kwa sababu viko vyama ambavyo huaga hakuna uchaguzi. Yaani hakuna uchaguzi, wao huwa wanaenda, umenielewa? Sisi kuna chama chetu, kwa mfano Chama cha Mapinduzi, uchaguzi ni jambo muhimu sana, tena ni mchakato ambao wana CCM wote wanashiriki ipasavyo. Juzi tulikuwa tunajaza nafasi za wajumbe wetu wa halmashauri kuu. Ukitazama demokrasia ndani ya chama ni ya kiwango cha juu kabisa, lakini sisi tunajua viko vyama mwenyekiti wanatamka tu, wewe utakuwa viti maalum. Sasa msingi anatumia kumpa mtu viti maalum, naomba nisiseme hapa sasa hivi kwa sababu tunaweza tukavurugana humu ndani. Sasa haya mambo hayakubaliki. Kwa tunataka msajili ajiridhishe, wewe viti maalum umepatikana patikana vipi? Make mimi najua kwenye vyama vingine hujazungumza vizuri na mwenyekiti, viti maalum utavisikia kwenye runinga wakiwa kule bungeni wanatoa maoni. Hilo halikubaliki. Tunamwomba msajili aje tu kufuatilia na kuuliza, wajomba vipi, viti maalum tayari? Ndio, naomba muhtasari wa vikao viti maalumu, naomba walioomba viti maalumu, naomba mniambie tarehe ngapi mlikutana viti maalumu, nani alishinda kura ngapi, katiba ya chama inasema nini, atakayepata kura zipi atapewa yupi na kwa mtindo upi. Alafu sisi wana CCM huwa hatuna matatizo, tunakuletea dokumenti moja, unasema kwanza hii ni kanuni yetu ya uchaguzi, hii ni ya UWT, halafu huu ni muhtasari, halafu hii ni orodha ya wajumbe wa mkutano, ni baraza au ni kikao husika, halafu hawa waliomba fomu ni hizi, halafu hizi ni fomu za vikao vya mapendekezo, tumewapa alama hizi, waliopitishwa na vikao halali vya chama ni hawa hapa watatu, walipoingia kwenye kura, wa kwanza alipata kura hizi, kura hizi, kura hizi. Kwa hiyo huyo wa kwanza sasa ndio anakuwa amepata viti maalum, ama huyo wa kwanza sasa ndio alikuwa mgombea wetu wa ubunge au wa udiwani katika uchaguzi fulani. Sisi CCM tunajitahidi chini ya ndugu Magufuli, alhamdulillah, siku hizi tuko vizuri mno, tunatoa. Kwa hili sisi hatuliogopi kama jukumu la msajili kugonga hodi kujua ustaarabu humo ndani vipi. Kwa sababu wenzetu wanasema sasa msajili anaingilia mpaka mambo ya chumbani. Sasa chumbani si hichi chumba cha umma, si chako peke yako. Kingine wanasema msajili atatoa na kufuatilia uwajibikaji wa ruzuku ya serikali kwa mujibu wa sheria hii. Sasa hivi msajili anatizama kwa mbali tu. Sisi tunataka tukipewa pesa kama Chama cha Mapinduzi, msajili aweze kuja akasema ile pesa mlopewa mwezi huu mmeitumia kwenye nini? Tunasema kwa kweli katika pesa iliyokuja tumechukua mshahara, hii imekwenda kwenye ofisi ya mkoa, hii imekwenda kwenye ofisi ya wilaya, hii imekwenda kwenye ofisi zetu za kata, lakini pia hichi kilichobaki tumekiteremsha kule kwenye matawi. Na mchanganuo ni kama huu hapa ufuatao. Sisi tunatoa. Sasa wenzetu wengine wanasema hii ni kuingilia uhuru wa vyama. Kwa nini? Mimi na ninyi tunajua viko vyama ambavyo pesa ya ruzuku ikishaingia tu mwenyekiti anakidai chama. Huu sasa mwaka wa 17, kwa pesa ile 82% inaenda kwa mwenyekiti. Sababu gani? Anakidai chama. Pesa alitoa lini? Naona unaanza kuingilia mambo ya uongozi wa chama, tutakuchukulia hatua za kinidhamu kwenye chama chetu. Na kwa sababu unaupenda ubunge wako unakaa kimya. Juzi juzi hapa, sina haja ya kusema chama gani kilikuwa na wabunge wake wakasema, unajua bwana mwenyekiti wa chama chetu bwana ahojiwe, bora CAG aje, TAKUKURU ije, pesa inatumika vibaya. Basi pasina kutaja chama kile, viongozi wale waliozungumzwa wakaitwa kwenye vikao vya chama, wakaonywa, wakavuliwa uongozi ambao walikuwa wameshika nje ya uwakilishi, na wamekaa kimya mpaka leo hii, na mwenyekiti anaendelea na maisha yake.